Tumkemee. Huyo ni adui mkubwa, ni adui mkubwa ya Mlima Kenya, na tunasema namna hii kwa sauti. Wewe Rigathi Gachagua, wewe kama utaweza kudanganya watu kidogo wa Murang'a ama wa Nyeri, unawadanganya ati waseme one term, ati waseme serikali ni mbaya. Kama wewe utawadanganya, na tunajua ya kwamba hii serikali iko na naibu wa rais wa hii mlima, hiyo itakuwa inamaanisha uko na madharau, unadunisha. Na ndio maana tumesikia unaita Profesa Kithure Kindiki majina, unamuita Mesayesa, unamuita Masaprano, unamudhalilisha, unamdunisha. Wewe Rigathi Gachagua, kama hiyo ndio itaendelea, na tumeona ya kwamba wazee wa Wakikuyu, wazee wa Kiama Kiama wamekataa kutokea mchana kukanusha maneno yale Rigathi mzee mwenzao anaongea. Kama wazee wa Kikuyu hawatatokea mchana wakanushe na wahakikishe ya kwamba Rigathi Gachagua ile maneno ambayo anaongea kwa hii mlima ameacha, basi ile sisi tutafanya tukiwa na wazee wa Meru, tukiwa na wazee wa Tharaka Nithi, tukiwa na wazee wa Mwea na wa Embu na wa Mbeere na wa Isiolo, ni kukata hii mlima mara mbili. Sisi tuendelee to negotiate our political and economic development kama jamii ya Mount Kenya East, na nyinyi mkae kando ile ingine kwa opposition, hata mkikaa miaka 100 mkae, si ndio jamani? Mmetukana Profesa Kithure Kindiki kila siku, asubuhi, mchana, jioni, na hakuna mzee Mkikuyu ameonekana ametoka, wamevaa zile nguo anavaanga, wanasema thai thai ngai thai. Hiyo ambao huyu Rigathi Gachagua anaongea sio ile sisi tumemtuma. Sisi tukiwa kona hii ya mlima tunasema hiyo ambaye anakuwa anatukanana kila siku, nyinyi wazee wa Kikuyu ndio mmemtuma, nyinyi wazee wa Kikuyu ndio mmemtuma, na kama ni nyinyi mmetumtuma, tuko tayari mwezi ya 8 kukaa chini na wazee wa Meru, wazee wa Tharaka Nithi, wazee wa Embu na Mbeere, wazee wa Mwea, wazee wa Isiolo, tuseme tumeweka talaka permanent moving forward, mkae huko opposition miaka yenu yote. Hiyo ndio tutafanya, kwa sababu hamwezi kuendelea kudunisha ati tukiwa na kiti ya naibu wa rais tukiwa Mount Kenya East ni mbaya, lakini mkiwa nayo ni mzuri. Na serikali ya Kenyatta tulikuwa na nyinyi ndani, serikali ya Moi tulikuwa na nyinyi ndani, lakini Matiba na Rupia wakitoka kutoka kona hii ya Murang'a wakasumbua Moi. Saa hii vile Matiba na Rupia walitaka kusumbua Moi, ndio sasa mnaendelea kutaka kusumbua William Ruto. Hatutaitikia. History has taught us very well. We are good students of history and we are not going to repeat the mistakes which were made by those who made when they were disturbing Moi. Hamtasumbua William Ruto, hamtasumbua Profesa Kithure Kindiki akiwa ndani ya hii serikali. Hiyo tumekataa. Hiyo tumekataa jameni. Wakae nyumbani wasikae. Wakae home wasikae. Gachagua home, Wamunyoro home, Wamunyoro home, wote home. Hii mlima tukate ama tusikate? Hii mlima tukate ama tusikate? Wangapi wanasema tukate, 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 tukate? Yes. Wanatusumbua. Mumetuzoea sana. Mumetuzoea sana. Na msije mkasema oh, wale wanaoa waoe. Mimi nimeoa bibi Mkikuyu. Nimeoa pale Limuru. Mimi sisemi maneno ya kuoa, mimi sisemi maneno ya kufanya biashara, mimi sisemi maneno ya kwenda kupata watoto. Mimi hiyo sisemi. Mimi nasema maneno ya siasa yetu, ya maendeleo yetu. Haiwezekani. Rami hapa Mbore ni shinda, maji hapa Mbore ni shinda.
Stima ni shinda, rami ni shinda, maji ni stima ni shinda, maendeleo ni shinda. Lakini wakati Kiambu, wakati Murang'a, Nyeri na kona hiyo maendeleo imetosha 77.7% of mabarabara yote imejengwa Mlima Kenya, imejengwa Mount Kenya West. 22.3% ndiyo imejengwa Mount Kenya East. Hiyo lazima ikome. Ati maji yote imewekwa Mount Kenya region. 80% ya hiyo maji iko Mount Kenya West, 20% iko kona hii. Wakati ya kutukulia kwa mfuko kama njugu karanga imekwisha. Msimame wewe Gachagua, ulisema ati sasa unaita Kindiki profesa, unamuita mtoto ya Mlima Kenya. Kama unamuita mtoto ya Mlima Kenya, simama kesho useme huyu ndiye tuna support aendelee kama naibu wa rais kusupport William Ruto, na yeye ndiye atakuwa rais wa Kenya 2032 kuelekea mbele. Ama namna gani jameni? Mimi nasema hivyo mchana, yule ambaye anakasirika akasirike, but we must negotiate our political and economic development independently moving forward. Kama hawataki kutuunga mkono, wakae na wakae kwa opposition milele na milele. Ngai amurathime, Murungu amurathime, Murungu amwike wega. Asante sana, nitarudi.